Saikolojia ya tabia ya binadamu inatuambia kwamba mamlaka na nafasi wanazopata binadamu zinawaweka kwenye mazingira ya kuonesha namna walivyo. Ni ngumu sana mtu kuficha tabia yake anapokuwa kwenye nafasi ya mamlaka au kwenye nafasi ya uongozi. Sasa labda tupige story kwa yale ambayo yanaendelea kwenye jamii. Viongozi wamekuwa wakilalamikiwa kwamba ama wanaonea, wanafanyia watu ukatili, wananyanyasa watu. Je, wewe tupe mtazamo wako hapa.
Niliwahi kukuambia wakati fulani kwamba kuna watu ambao ni wema sana pindi wakiwa hawana fedha. Manake tungesema fedha ni kitu kingine nje ya wao, kwamba kuna watu ambao wao kama peke yao wako vyema kabisa, wakiambatanishwa na mambo fulani wanakuwa sio wale uliowaona tena.
Ndio, ndio, mm,
Sasa tuanze kupiga stori kwa kukumbuka neno alilosema baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
ndio, ndio,
Aliwahi kusema kwamba yani, wewe peke yako ukiwa mwema haitoshi.
ndio,
Wema wako unapimwa unapochanganywa na watu wengine, ama kuongozwa kutoka kwao au kuwaongoza. Ndio tabia yako halisi inajulikana, yani uwezo wako wa kumudu katika kutoa mawazo na kuyasimamia katika ugeugeu wa mawazo yako, yani hapo ndio inajulikana unapokuwa umejichanganya.
ndio.
Na tunapowatazama viongozi
Mm.
tusilewe vyeo, tusilewe ile kwamba ni kiongozi, lakini tumkumbuke kwamba ni binadamu kama binadamu mwingine yote, ni binadamu tu aliye katika nafasi iliyo tofauti.
Uongozi haumwondolei aiba mtu alionayo au tabia alionayo ndani mwake. Kwa hiyo tunao viongozi ambao ni wema sana, tunao viongozi ambao ni wakatili sana, tuna viongozi ambao ni wa kawaida, na ukija kuwafuatilia hawa wote wa makundi matatu niliyotaja, wema, wakatili na wa kawaida, ukiwafuatilia kwenye maisha yao nje ya uongozi ama kabla ya uongozi, aiba zao ama personality zao ziko vile vile kutokana na namna ambavyo wapo ndani. Sasa mimi natamani tuwaangalie hawa viongozi mia nafasi zao kukamilisha yale wanayopambana nayo ndani mwao. Mr. Sige, hebu tuambie, tupitishe kwenye saikolojia ya tabia za binadamu tukihusianisha na uongozi unavyoweza kureveal personality za watu.
Asante. Na tunapoziangalia tabia za watu, lazima tuakisi kwanza tabia za viumbe kadhaa waliotutangulia.
Ndio,
Ili swala la kinyonga kubadilika tabia kutokana na tofauti ya mazingira si jambo ambalo linatakiwa sisi binadamu tulishangae. Badala yake tunatakiwa tupate funzo pale kwamba bila kujali mazingira tuliyokulia, kuna mazingira ambayo tukijikuta tumo kwenye hayo tunakuwa na tabia zilizobadilika au tofauti kabisa.
ndio.
Kwa mfano, kuna wakati anakuwa katika ile hali ya solitude, kuna wakati anataka upweke kwa ajili ya tathmini yake binafsi, mambo aliyopitia, mambo anayopitia, mipango aliyo nayo.
Mm,
Lakini kuna ile intimacy kwamba kuna wakati anataka ajichanganye, asikie ya wengine, ashie yale yake, waende kama hivyo.
mm,
Sasa kwenye tabia hii pana jambo linatokea.
mm,
Kwa kawaida binadamu asipojiamini, kuna mambo mawili yanayotokea: ajifiche, kwa maana akae mbali, au washambulie.
mm, mm,
Na kuto kujiamini huku kunatokana na vipi? Ninapokosa kukubalika kwa wale ninaowasimamia,
mhm,
ninapokosa kukubalika kwa wale ninaodhani ninawaongoza na ni mfano bora, kuna asilimia kubwa sana ya kushambulia tena kulikoni kujificha.
mhm,
Na ndiyo maana utaiona kasumba ya wengi walioitwa madikteta au wadhalimu ni pale ambapo walikosa kutosha kwenye nafasi zao, wakatosha kuamini na kuaminiwa na wengine.
mm, mm,
Kwa hiyo wanaanza kuumiza kwa kuogofya, kutisha watu ili watu wawakubali, yani ile ataka usitake.
mm, mm, mm,
Ni tabia za binadamu hizo. Ya, kama tunavyosema tu paka ni muoga, lakini ukimbana kwenye kona, yani kwamba hana namna, atakurukia akuumize. Na sisi vile vile tuna mazingira hayo, tunafanya mambo yale yale ya paka, kwamba msikie yoyote anayenipinga umiza, ili watu watishike, ama wakae kimya au wabadilishe mtazamo, wamkubali.
mm,
badala ya kumkataa. Ni tabia zetu hizo.
Wow. Asante sana. Mimi ninachoweza kuongeza katika hili ni kwamba tabia tunayoiona huku nje ni mara nyingi kile unachokiona ni kidogo kwenye yale mengi yaliyofichika ndani. Hizi tabia zinazoweza kuonekana zina msingi mkubwa, na uongozi hauwezi kumfanya mtu afiche tabia yake, badala yake unazireveal zile tabia ambazo zimefichika ndani yake, na zinapokuwa revealed, kuna wanaoumizwa, kuna wanaoumia, kuna wanaoteseka, kuna wanaojeruhika, kuna ambao wanapoteza yaliyo ya thamani kwao kutokana na tabia ya huyu mmoja ambaye amepata nafasi na nafasi ile ikamfungua kuwaumiza wengine ama kuonesha tabia ya jinsi alivyo kwa watu wengine. Ni labda nikuulize Mr. Sigi, familia zina mchango gani katika tabia za watu?
Naam, familia ni kitalu cha ajabu sana katika malezi na makuzi ya mtu, mtoto, maanake baadaye anakuja kuwa raia, na ni kitalu ambacho kikikosewa kinamuunda au kinamtengeneza mtu anayekuja kuwa tishio kwenye jamii pana.
Ndio. Ndio.
Lakini kikifanikiwa kumtengeneza huyu mtu, kinafanikiwa kumleta mtu ambaye anakuwa sababu ya wengi kutosha kwenye mazingira yao, yawe marahisi au magumu. Sasa kwa nini ni kitalu cha ajabu? Tunapozungumzia familia, tunapaswa kuzungumzia uwepo wa wale waliohusika kumleta kiumbe duniani. Maana tunasema human being is a social being. Yaani hakuna anayezaa kwa jitihada zake peke yake, lazima akutanike mwanamke na mwanaume. Na kwa kuwa wanafanya tendo la kumleta mtoto duniani, si tendo peke yake, hata namna ya malezi, kwa maana ya kuitengeneza bondi na kujitambua kwa mtoto.
Ndio.
Kuna wakati mtoto anapaswa kusikia ile harufu ya baba, harufu ya mama, lakini sauti ya baba tofauti na sauti ya mama. Na kuna wakati mtoto anaonja ule mshiko wa baba, akishikwa na baba anajua tofauti na akishikwa na mama. Sasa anaposikia sauti, si sauti peke yake, lakini kuna maneno yanayosemwa. Anapoona mshiko au kitendo, sio tu kitendo peke yake, lakini kile kitendo ambacho kinampitisha kwenye hatua za ukuaji. Anamuona baba akienda kupeleka labda sahani kwenye karo na akaiosha, anakiona kile ni funzo. Kumbe ukishamaliza kula unafanya hivi. Lakini pia anaona baba anavyohusiana na jirani, mama anavyohusiana na mama jirani. Lakini pia anaona jinsi kuna wakati baba anaacha majukumu fulani yanafanywa na mama, mama anaacha majukumu fulani yanafanywa na baba. Kwa hiyo kwamba kupeana nafasi kwenye familia katika kutenda ina nguvu yake, na tuikumbuke hili kwamba hatuwezi kumlea mtoto kwa kumwambia. Asilimia kubwa ya mafunzo yaliyo bora ni pale mtoto anapofanya observation, anaangalia, anaona, anajifunza. Mama ameumia, lakini anaonyesha sura ya furaha. Sio mama amemwambia, anaiangalia. Baba amechoka, lakini anarudi nyumbani na anaweza kuulizia na kufuatilia homework zetu, anaona, anafuatilia. Kwa hiyo haya yote kwa kuwa binadamu ni kiumbe anayekuwa taratibu sana, yanakuja kujidhihirisha katika hatua hizo za miaka kuanzia 20 na kuendelea.
Asante sana. Kwa hiyo umetutajia kwamba mchakato wa kumpata mtoto, kumlea na kumkuza ndio unatengeneza hawa watu tunaowaona, na mara nyingi watu hawatengenezeki au kwenye malezi, kikubwa kinachobebwa ni kile kinachoonekana kuliko kile kilichosemwa.
Na
Kwa tunaamini kwamba hizi aiba ama personalities tunazoziona kwa watu zimetokana na mengi walioyaona ama waliofanyiwa ama walioshirikishwa kwenye kuyafanya. Kwa hiyo leo wako kwenye nafasi, wamepata wakati mzuri wa kuexecute au kuonesha jinsi walivyo au yale walioyaona katika ukuaji wake. Mimi ni kushukuru sana Mr. Sigi kwa hii input, lakini tutumie fursa hii pia kuwapa pole wale ambao wamewahi kuumizwa ama kujeruhiwa ama kukandamizwa na kwa matokeo ya watu ambao walilelewa vibaya ama ambao waliona yenye kuwaandaa kuja kuwaumiza wengine. Lakini tuwakumbushe kwamba Kuumizwa na maumivu unayopitia inaweza isiwe kinga ya wewe kuto kuwaumiza wengine. Badala yake kutafuta suluhisho, kutafuta ku unlearn vile vitu ambavyo tunaviona tuvifute na tufanye replacement na vitu vizuri ni kitu cha muhimu sana. Kwa kama umepitia kwenye manyanyaso, maumivu, ukatili na majeraha mengi, unahitaji kuanza kufanya training au kuattend sessions za kujitrain kuwa empathetic, uweze kuwa mtu wa kuchukulia, kuelewa na kutambua kwamba kama ambavyo unaumia, wengine wanaweza kuumia zaidi yako. Kwa hiyo tuwape pole, lakini tuwakumbushe kwamba wanalo jukumu la kujifunza kutoka kwenye lile eneo ambalo wamekuwemo, kwa sababu hiki wanachopitia kuna mazingira wanaweza kuja kuwapitisha wengine pia huko mbele ya safari.
Jambo la ziada,
Karibu.
ninapenda kuishauri jamii yetu hasa kwa Tanzania, tujenge utamaduni wa kujifunza kwa wanasaikolojia au wataalamu wa tabia kwamba yanapotokea haya tuchukue hatua gani, kwa sababu kitendo cha kuto kuwafuatilia wale wenye kufunza na kuelimisha, maana yanapotokea haya mtu ananyoosha kidole kirefu cha lawama na hivyo haimpi funzo.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa kwenye nafasi anafanya yale yale. Kumbe tunapaswa kujifunza kwamba kwa kulaumu tunafaidisha nini, lakini kwa kujifunza kwayo tuna uwezo wa kuanza kujitibia sisi tabia zetu kama zinakuwa na mazingira hayo, na kuwatibia watoto wetu au wale walio karibu na sisi, tukaijenga jamii ambayo mwisho wa siku tutakuwa na sio jamii yenye ukamilifu, lakini jamii yenye kujitambua, jamii yenye utashi, jamii yenye kujua kudeal na issues, jamii ambaye haikimbilii kuomba msaada, lakini inatumia potentials zake kwa ajili ya kutatua matatizo yake binafsi.
Shukrani sana. Ni nyongeza, umeita ziada, ni ziada ambayo ni nzuri sana, nzuri sana, lakini tuendelee kujifunza kutoka kwa wengi na kwa wengine pia. Tujifunze kutoka kwa wanaoharibu na tujifunze kwa wale wanaofundisha namna ya kuto kuharibu ama kuepuka uharibifu. Asante sana Mr. Siga.